Mtoto unafananishwa naye.
Ndio nimekutolea mfano, ni kama vile ndege tu inapita juu, watu wanakwambia bwana, ile ndege yako hujui imerushwa na nani. Yeah.
Guys, mimi nataka niseme kwamba ni kweli, ni dhahiri kabisa kwamba watu wengi hawapendezwi kwa namna ambavyo mtoto wa Hamisa Mobetto anakuwa discussion, jinsi ambavyo watu wengi wanamdiscuss huyu mtoto. Yani by the way, mimi binafsi, mimi kama mimi sipendezi kabisa, lakini sasa ndo hivyo, kuachilia mbali kwamba amekuwa gumzo, anazungumziwa sana, lakini bado anazidi kuzungumziwa, na hii ni baada ya exclusive interview ambayo imeonekana Billnass akiwa anajibu kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hivi guys, watu hawaoni hata kama hili jambo tayari lilikuwa limeshapita. Kwa hiyo naona Billnass amefunguka ukweli kuhusu sakata la mtoto wa Hamisa, kwa inavyosadikika kuwa wananzengo wanavyosema ni mtoto wake, amefunguka na amejibu kuhusiana na shutuma zote. Billnass imebidi afunguke kwa sababu I'm sure 100% hata huko kwenye ndoa yake hakuna usalama. Unaona eh? By the way, watu wakasema kwa nini si awepo Diamond, awepo mtoto mama na Nenga wapime live DNA, unaona eh? Kwa hiyo wakawa wanasema kabisa kwamba mama siku zote ndo anayejua baba wa mtoto, mengine ni kelele tu, mengine ni background noise. Kwa hiyo kila mtu akawa anafunguka, anazungumza, lakini naona Billnass kwa mara nyingine imebidi afunguke, na ni baada ya ICU kumfuatilia sana Billnass na kuanza kuzungumza sasa, kusema kwamba hey, what's happening? Kwa nini wanamuuliza sana hii issue? Mbona kama ilikuwa tayari imeshapotezewa, kwa nini inaanza kurudi? Kwa nini wanaizungumzia? Kwa hiyo kwenye moja kati ya maneno ambayo watu wengi wameyafurahia ni Billnass kufunguka na kuweka wazi kabisa na kusema jamani, jamani, mimi na Hamisa Mobetto we were just friends. Na Billnass alishazungumzaga, mbona alishazungumzaga sana. Kwa hiyo naona hata yeye kwa upande mwingine itakuwa inamuuzi na kumkera. Sasa kuna watu wengine wamekuja wakasema it's like hivi ni kwa nini tu wasifanye kwamba Billnass pamoja na Diamond wote wafike pale wachukuliwe sample za DNA, alafu wakishachukuliwa sample za DNA wapimwe ili ijulikane kabisa kwamba ni nani baba wa mtoto unaona eh? Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba kwa nini wasifanye hivyo ili kuondoa mzozo wa fitina. Kwa nini yani wanafanya kuzunguka zunguka, wanafanya kufanya yule mtoto ajisikie vibaya. Hamisa mwenyewe by the way anajisikia vibaya, unajua hawezi kujisikia vizuri hata kidogo. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja anasema la kwake, na haswa haswa kila mmoja ameomba kwamba it's better wakaweka wazi hili swala. Ni kweli hakuna mtu anayependa kumzungumzia au kumsema msema kwenye mdomo, yani kila saa huyu fulani, kila saa mtoto wa Hamisa, mtoto wa Hamisa, Dylan, Dylan. No, na hata hao ambao wanazidi kumuoji na kumzungumzia sio kwamba wanapenda, lakini ni swala ambalo linaleta utata. Na what is the purpose of media? Media kazi yake ni kuhakikisha kwamba inakusogezea wewe lile jambo ambalo unaona kwamba lina utata ama lile jambo ambalo limekuwa likikuumiza wewe kichwa chako, basi media kazi yake ni kuhakikisha kwamba inatatua ama inaleta majibu ya kile ambacho unajiuliza maswali mengi sana kwenye kichwa chako. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ndiye mtu pekee ambaye ana uwezo wa kusababisha mwanae asizungumziwe tena kwenye midomo ya waja. Yeye peke yake, hakuna mtu mwingine, ni Hamisa peke yake. Hata wananzengo, yani baada ya ICU kwenda kumfanyia mahojiano Hamisa Mobetto, kila mmoja amekuja na akasema Hamisa peke yake ndiye ambaye anatakiwa kufanya jambo. She's the only person ambaye atafanya watu wasimzungumzie tena Dylan wake. Ndiye mtu pekee ambaye atafanya watu wasimseme tena na kwenye vinywa vya wabongo wengi wazungumzie tena watoto wake. Kwa hiyo always tunajua kwamba yeye ni mama kabla ya kuwa kitu chochote. Hamisa Mobetto ni mama na amekuwa akizungumza, hajaanza jana, hajaanza leo, amekuwa akizungumza sana and we appreciate. Yani kama mimi kwa mfano, mimi kama mimi na appreciate hustle za Hamisa, na appreciate anavyojituma, anavyojitahidi kuhakikisha kwamba mwanae anapata malezi mazuri. I appreciate. Lakini yeye hapo ndiye pia ambaye anatakiwa azungumze jambo. Kwa hiyo huyu mtoto jamani, sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo anavipitia sio sawa, anaumia, ila Billnass amefunguka na amesema kabisa kila kitu, na amesema kabisa ya kwamba kwa vitu ambavyo vinaendelea yeye hahusishwi. Naona kuna watu wengi wamezungumza vitu vingi sana. Kwa mfano tunamfahamu mmoja kati ya mwana socialite, naweza nikasema ni mmoja kati ya watu ambao wanapendaga sana kutetea mambo mbalimbali au kuzungumzia watu kwenye mitandao ya kijamii. Ana jina lake by the way, na huwa anapenda sana kupita kwenye page za mastaa, anajulikana kama Grace. Akasema hivi, mama wa huyu mtoto ameomba msaada wa malezi, nimeona amelalamika popote, kwa nini mnamuumiza kiasi hiki? Mnajua anamlilia Mungu kiasi gani kuhusu wanawe? Anyway, akamtaja Hamisa akasema, najua wewe ni Muislamu ila tafuta Biblia hata kwenye simu yako, soma Zaburi ya 35 kila asubuhi na jioni. Mungu asiyenyamaza atatoa majibu siku isiyo na jina. Unaona, akaja akasema mnamchuria mtoto sasa mijitu mizima. Yani baada ya kuzungumza kwamba atakuja kukosa sijui malezi sijui nini. Unajua yani kuna kila mtu huwa anazungumza la kwake. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Billnass hahusiki kuwa baba wa mtoto wa Hamisa, na ndio maana Billnass hana wasiwasi na huo mfano ambao wao wameuzungumzia, unaona, na vitu vingi ambavyo walizungumza na Billnass, na Billnass anamkana mtoto. Unajua kuna watu wanasema hey, Billnass anamkana mtoto, anajua Mungu yupo, lakini hapana bana. Yani ifike hatua tu sisi tuelewe kwamba yani vitu ambavyo vinaendelea kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, ifike hatua tuelewe kwamba hata Hamisa hapendezwi, na kwenye jamii nzima hata jamii haipendezwi. Kwa hiyo wangempumzisha Dylan, wasingemzungumzia tena. Kutwa anasemwa, anatafutiwa baba, anatafutiwa baba, lakini ni dhahiri kwamba vyombo vya habari, media mbalimbali zinamzungumzia yule mtoto kwa sababu linatamani wajue kwamba babake ni nani, kwa sababu tayari huyu mtoto alishaingiaga kwenye hizo skendo. Unaona, watu wengi wanasema kwa nini afanane na Billnass? Kwa nini afanane na Billnass? Basi atakuwa ndo mtoto wake. Yaani Billnass atakuwa alizaa na Hamisa, unaona? Lakini kila mtu anakataa, anasema kwamba hapana. Billnass mwenyewe anakataa, anasema hapana, mimi sijazaa na Hamisa Mobetto. Nandy mwenyewe anatetea, anasema kabisa ya kwamba mtoto wake, unaona, ni mmoja tu, mtoto ambaye Billnass anaye ni mmoja ambaye ndo amezaa na Nandy, unaona. Kwa hiyo hizo ndizo tofauti ambazo zinatokea. Kwa hiyo ukiangalia na ukiona unajifunza vitu vingi sana. Sasa kupitia kwenye page ya Mama Dangote, Mama Dangote amekuja bana akaposti picha kwenye Insta story yake. Alivyoposti kwenye Insta story yake, alichokifanya ni kwamba alisema kwamba huyu ndiye, akamtagi Diamond Platnumz, ambako aliweka picha ya NJ na Naseeb Junior pamoja na Diamond. Kwa akasema huyu ndiye Diamond Platnumz. Ina maana vipi kuhusiana na Nilani, lakini pia vipi kuhusiana na Daylani? Na tukumbuke alishawahi kuzungumza mwenyewe Hamisa akasema baba wa mtoto wake ni Diamond Platnumz, na ndio maana wananzengo basi wanaendelea kumsakama. Najua kila mtu atazungumza lake, kuna atakaosema waandishi wa habari wanakosea, sijui page za udaku zinakosea, lakini sidhani kama wanakosea, ila wanataka mwafaka, wanataka jibu sahihi kwamba inakuwaje baba wa huyo mtoto anamkana mwanae. Sasa yupi?